And all the time. Asante sana. Mimi nimekuja hapa kuleta rambirambi zangu kwa ndugu yangu Seronei pamoja na watoto wake, kwa sababu Seronei alikuwa rafiki yangu na mama. Nafikiri tulikuwa kitu kama wiki 3 au a month tumekuwa na Seronei na watoto wake akiwanunulia supper hapo hapo kwa klabu. Kwa hivyo nimekuja kuweka rambirambi zangu na kwa marafiki zangu, kwa sababu Seronei tumekuwa na yeye tukihustle miaka mingi sana. Tumetoka mbali na tuko mbali, na bado tunaendelea kuungana pamoja kwa kusaidiana. Mimi ningesema mambo matatu. Nasikia amemaliza hapa amesema yeye hatetei mtu yoyote, na mimi naona amepewa kazi na rais wetu. Yeye ni mkubwa kwa mambo ya mawakili na hawezi kuzungumza mambo ya rais. Mimi niko hapa kutetea rais wangu Samuel Ruto, na hiyo ndio ilifanya Cheboi alirukaruka namna hii, akalala namna hii, mambo yake ikaharibika. Hakukubali kusaidia rais, akachunga kiti yake. Watu wa Kuresoi wakamwambia, basi chunga yako na sisi tuchunge ya rais. Yangu nakuja, usiwasawaswe na pilipili sio kwa mdomo yako. Usiwasawaswe. Mimi nataka kuambia hivi. Ya kwanza, nimeshukuru sana kubadilisha master of ceremony. Kwa sababu master of ceremony alikuwa mbeleni, alikuwa anafinya finya zi sana. Hata nikashindwa ni master of ceremony ama ni mtu ya kuomba. Nikashangaa. Na hata maombi aliyoomba sijui ilikuwa inaenda wapi. Na ni rafiki yangu sana. Kwa sababu anaombea ate wake wetu na sisi losers. Sasa nikukumbushe master of ceremony. Kama mimi nimetoka kuwa mjumbe wa Bahati, nikakuwa assistant minister wa Kenya mzima, ni kiti gani kubwa? Si assistant minister? Na huko ndio niko. Niangalie mambo yenu ya mashamba na nini na nini. Master of ceremony saa ingine ulisaka si maneno mzuri. Tunakuelezea. Huyu naona Kostani huyu. Kostani huyu alipoteza kiti yake. Lakini Kostani ndio mkubwa wa Kenya Airways. Hata nilikuwa naangalia pale ataanguka na ndege, nikaona Kenya Airways hapa hakuna kiwanja. Kwa sababu yeye ndio ako huko kwa hiyo kiti. Lakini ningesema hivi, tuna watu wengi wetu wamewachwa hawajaingia kwa serikali na walifanya kazi kubwa sana kwa UDA. Tunaendelea kuzungumza na kusukuma tuhakikishe wale watu walilose na walikuwa na support waangaliwe, kwa sababu nafasi ikipatikana, kama Cheboi alipewa, kwa nini mtu mwingine asipewe kiti? Hii watu nataka wote wakuwe wakipewa kiti. Na mimi naomba, nimesikia siasa kidogo hapa, mimi niko kwa Rais Ruto, na acha niwaambie, kuna mambo Ruto alisema na mimi nikasema. Ruto alisema atasimamisha rege. Amesimamisha ama hajasimamisha? Simamisha. Sasa hata Kitale naona anaomba kiti ya Raila Odinga. He is my brother but he is too young brother. Hiyo viatu huwezi toshea, ni kubwa sana hiyo viatu. Wewe kuwa opposition ya Nandi. Ya Nandi huko ni sawa. Lakini ya Raila Odinga ni kubwa sana. Ama ni namna hiyo? Ya Raila Odinga ni kubwa sana. Siasa ya Ruto na Raila wachaneni naye. Na tunasapoti rais wetu kwa kuunganisha nchi hii. Kama kuna mtu anamaliza ukabila nchi hii yetu ya Kenya ni Ruto. Ameajiri kazi kabila zote. Hakuna mtu hajapewa kazi hapa na hapa, hapa na hapa, hapa. Kila mtu yuko na kazi. Lakini niwaambie, ile watu wanalaumu Ruto, niwaambie, kuna mama siku ya zamani alikuwa raped. Na alipokuwa raped, alifungwa macho na akafungwa mkono, akawa raped. Mtu mmoja akakuja akamfungua macho na akafungua mkono. Mama akasema, ile mtu niliona ni nani? Ni huyu.
Mshahidi alikuwa mbali huko akasema hata mimi niliona hii mwanaume akitoka wapi? Huyo mtu akafungwa miaka 7, ilikuwa hakuna DNA. Ruto alikuja akakuta left country politically and economically. Alipofungua si macho, sasa watu wengine wanasema Ruto, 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 Ruto. Ruto amebadilisha nchi ya Kenya. He has changed. He is a young person ambaye atabadilisha, na muangalie, mngoje. Hii mambo itabadilika. Kama Raila amekuja na anaomba kazi, anaenda kuandikishwa kazi. Sasa unajua nyinyi ni Wakalenjin wengi hapa, niwaambie. Msikuwe kama watu na wako. Ng'ombe ikichinjwa, kupe haijuagi ng'ombe imechinjwa mpaka siku ile ngozi itakauka ndio itajua ng'ombe ifanya nini, imechinjwa. Hii siasa upinzani na nini imechinjwa, hakuna. Usingoje mpaka ikauke. Ruto ako kwa kutuongoza kwa njia nzuri na anaunganisha kabila zote, na sisi watu wa Rift Valley lazima tukue laini ya mbele kwa kusapoti yeye, lakini kwa sababu tumbo ya mama mko hapa, unasaa profesa, unasaa pastor, unasaa disabled, unasaa nani, ama si namna hiyo? Kwa hivyo hata Keter tumpe heshima, alitoka kwa tumbo yetu. Tutafanya nini? Tutafanya nini? Na ni dhambi moto moto kabisa. Hii kijana hapana mchezo. Huyu akifunguliwa moto hapa atachoma ngano kila mahali yote. Na ni kijana mzuri, lakini tukifika kuchoma ngano tutatafuta yeye siku hiyo. Lakini saa hii tunataka kuvuna nini? Tunataka kuvuna ngano, ama si namna hiyo? Kwa hivyo tukae kwa kupendana, watu wa Rift Valley. Jamii ziko hapa zaidi, jamii ya Wakikuyu na Wakalenjin na kabila zingine. Tutafaulu kwa kuheshimiana. Tuweke amani mbele. Hata mtu akiweka yeye kidole kwa macho, wachana na yeye. Wewe sema Mungu nini? Tuombee rais wetu, atabadilisha mambo mengi zaidi. Na hii economy hii atabadilisha. Ukiangalia vile tunaokota pesa leo, pesa ilikuwa inaibiwa sana, na amesukuma kwa njia nzuri. Kama wewe una ubaya na yeye, hiyo ikue yako. Lakini sisi wana Kenya tunasema Ruto afanye nini? Na niwaambie watu wanafikiria ati unajua kuna fisi ilifuata mkono, ikifuata mkono, ikiangalia mkono itaanguka, mkono itaanguka, mkono itaanguka, mkono ilianguka. Hii serikali Ruto anamaliza miaka yake 10, 100%. Mchezo ya Ruto hapana ya makamari. Yeye hachezi kamari, anacheza siasa ya hali ya juu. Unasikia health, anazungumza mambo ya health. Akienda kwa account, kwa hesabu treasury anazungumza. He is gifted. Tumuombee abadilishe nini? Nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu ni kijana yetu na ametoka hapa. Na hii mambo nasema ya handshake yake na Raila Odinga, kwa sababu ya yako juu na anaona maono. Kama ni ya kusaidia sisi na kujenga nchi, sisi tusupport hiyo, si ndio? Hata vitu yetu waache kuharibika, imeharibika sana. Lakini wale mlikuwa nafuata fuata mkifikiria pengine, unajua nione isona ile mimi naogopa kwa kitu moja. Raila anarukaga gari ikitembea anafanya acrobat na hawezi umia. Anajipangusa na kwenda pande ile ingine. He is a real politician, ama si namna hiyo? Kwa hivyo washikane, tumsupport aende huko, na ule atachukua kiti kama Keter utapigania hiyo kiti, nitakupea kura yangu ya opposition kama itawezekana. Lakini sisi tuache tuungane pamoja, si ndio? Sitaki kuongea kwa sababu nisikia wengine hapo akiongea wanataka tuongee mambo ya memorial. Mimi hiyo siwezi ongea. Kwanza ile mtu ameleta hiyo maneno is very low, hiyo si kaliba yangu kurudisha. Kama ingekuwa ni maneno na iko kotini, wacha iendelee kotini. Lakini hatutaki kujua hospitali ni ya nani. Tunataka hospitali ifunguliwe, watu wafanye nini? Watu watibiwe. Hiyo ndio tunataka tu peke yake. Hatutaki mambo mengi. Saa hii tutapigana medical, tutatoshea medical. Hospitali yenu hapa iko na dawa? Iko na dialysis machine? Hakuna. Lazima tujue mpangilio ya hospitali kufunguliwa. Wafanye kesi kotini, ambaye atakuwa mwenye shamba akuwe mwenye shamba. Ya mwisho, hii mtindo ya kubeba watu Waende wakashangilia wengine kwa mazishi, waende wakashambulia wengine kwa mazishi. It's a primitive politics. Wewe ukifika Rongai fanya siasa ya Rongai. Ukifika siasa ya Bahati fanya siasa ya nini? Ya Bahati. Hapana kubeba watu waende wakapigia wengine kelele. Ya mwisho my friend hapa, mjumbe wenu, I salute you. Tumesumbuana kwa shamba ya Nyakenywa Rai kwa miaka 40. Wao walikuja tukakaa chini, tukakubaliana, tukabadilisha title deed. Wale wa Sebei wabaki na shamba yao 8,000 acres. Na watu wengine wa Kikuyu waende wapi? Kiambogo. Miaka 40 ilikuwa imekwama, lakini wakati tumekuja kwa kiti tumefaulu. Nilikuwa nakuona saa ingine sikuelewi mzuri, siku hizi mimi nimekuelewa. Na wewe unafanya mzuri kwa sababu wewe ni mama. Tukianza kukimbiza hii watu, wewe enda kaa kwa maji. Wakiingia kwa maji toka na hawa. Mpaka tupeleke pande ile ingine. Asante sana mama, watu ya Rongai na waheshimu sana, tuko pamoja, si ndio? Na wale watu wako na shida ya title deed. We are sorting a lot of problems. Lakini kama iko kotini ni ngumu. Lakini kama sio iko kotini ni rahisi sana kufanya na kusaidiana. Mungu awabariki. Lakini nikimalizia nina rambi rambi. Nilitumwa na mtu naitwa Riggy G. Unajua Riggy G? Famous Riggy G. Riggy G yako. Hata mkiongea saa ingine naongea mambo ingine. Kazi yake ni kudefend president wetu, hana kazi ingine. Ruto alikuwa anafanya kazi gani kwa Kenyatta? Si ni kudefend? Alikuwa na defend Kenyatta. Riggy G is doing the same. Kwa hivyo tumwachie defend president wetu mpaka nini? Kuna mambo rais hawezi ongea, lakini defender yake atafanya nini? Ataongea. Tusikubali kutawanya hawa. Wacha wakae pamoja. Hata hii mambo inakuja handshake, wacha wakae pamoja wote, wasikizane, twende pamoja na tunakubaliana na hawa. Mungu awabariki sana. Mimi ni Assistant Minister ya Lands, CAS kwa Lands. Hapana mjumbe hii hapa kuzunguka zunguka hapa, hapana, huko huko. Na yule nasikia kumeza wembe, ameze wembe.
Basi.